Taarifa ambazo zimeendelea kuwa zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na zimetrendi zaidi ni kuhusiana na Meja Kunta ambaye ni msanii wa Singeli. Huyu sasa siku ya jana kwenye majira saa 2 hivi tulipokea taarifa kuhusiana na kifo. Ni taarifa ambazo zimeendelea kuenea kila kona ya mitandao ya kijamii, lakini ni taarifa hizi zimeendelea kuwa kigugumizi kwenye masikio ya watu, kwenye vichwa vya watu, baada ya kuwa kila mmoja anaongea taarifa hizi kulingana na vile ambavyo yeye anapenda kuziongelea. Sasa DM9 Media leo tumekuletea update nzima, habari nzima, jinsi ilivyo, imekuwaje mpaka Meja Kunta anasadikika kwamba amepoteza uhai, imekuwaje mpaka taarifa hizi kuenea kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Taarifa ilianza kama ya masiala masiala hivi, lakini watu wamekuja kuamini baada ya taarifa hizi kupostiwa kwenye moja kati ya kurasa ambazo zinaendeshwa na watu wa karibu sana wa Meja Kunta, naweza nikasema ni manager kaunti ya Makers Gang, iliposti taarifa kuhusiana na kifo cha Meja Kunta, na ndipo watu wakaanza kuamini kwamba Meja Kunta amepoteza uhai na kuanza kuposti kupitia kwenye kurasa zao pia. Lakini pia taarifa nyingine imezidi kusisimua zaidi baada ya kuonekana kuna picha ambayo inamuonyesha Meja Kunta akiwa hospitalini akiwa amelazwa. Kwa hivyo amelazwa, alafu pia taarifa zingine zinasema Meja Kunta amefariki, hivyo watu wakazidi kuamini zaidi. Taarifa zikazidi kusonga mbele baada ya kuonekana baadhi ya video ambazo zilitokea sehemu ya tukio ambapo Meja Kunta alipata hiyo ajali. Zile video zikafanya pia watu kuzidi kuendelea kuamini, maana baada ya kupata ile ajali akawa amebebwa kupelekwa kwenye gari nyingine ili kupelekwa hospitali kwa ajili ya kuanza matibabu. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimewafanya watu kuzidi kuamini kuhusiana na taarifa hizi za Meja Kunta. Na watu sasa wameanza kuzua mambo mengi sana kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, kwenye upande wa post na kwenye upande wa comment. Watu walianza sana kuzusha vitu vingi ambavyo pia vimewafanya watu wabaki kwenye kigugumizi, kwenye kiambankuti, unajua bana. Mengi ambayo yamekuwa yakiendelea ni kuhusiana na taarifa kamili. Watu walikuwa hawana taarifa kamili au ule uhakika wa taarifa hii ya kifo watu walikuwa hawana, baada ya kuonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kuendelea. Na moja kati ya vitu ambavyo pia vimefanya watu waanze kugushi hizi taarifa za kifo baada mpaka familia ya Meja Kunta pia ikawa haina majibu rasmi kuhusiana na kifo cha huyu mwanafamilia Meja Kunta, kuwa hana taarifa yoyote ile mpaka kwenye majira saa 6 hivi. Na ukiangalia taarifa hizi zimetoka kwenye saa 2, masaa 4 baada ya taarifa ya kifo, lakini familia still haijakuwa na majibu sahihi kuhusiana na kifo cha mwanafamilia huyu Meja Kunta, msanii wa Singeli. Lakini pia taarifa zingine ambazo zimefanya watu kuzidi katika kuwa katika mabano baada ya moja kati ambao watu wanaendesha hizo akaunti zilizoposti taarifa ya kifo cha Meja Kunta baada ya kusema yeye mwenyewe hafahamu nini kimetokea kwenye akaunti hiyo mpaka kutangaza kifo cha Meja Kunta. Kwa hivyo taarifa za Meja Kunta zimekuwa zina kigugumizi kidogo, lakini ukweli wote ni kwamba Meja Kunta yuko hai, yuko poa, na hivyo ambavyo vimefanywa ni kama kiki, naweza nikasema, kwa maana kuna ngoma mpya ambayo Meja Kunta anataka kuiachia, hivyo ambayo imefanya mambo haya hapa kama vile kutafuta kiki na vitu kama hivyo, lakini taarifa za ukweli kabisa Meja Kunta yuko hai na hajafa. Na hizi taarifa kuhusiana na ukweli wa kifo zimethibitishwa na meneja wake kabisa, meneja namba 1 wa Meja Kunta amesema Meja Kunta yuko poa kabisa, wala hana tatizo la aina yote, yuko fresh zaidi ya fresh, na yuko ngangali ile tunaita kinoma noma. Bana, taarifa za Meja Kunta zimesimua watu wengi sana. Kwa upande wa kiki, hii kiki imekuwa ni kiki tofauti sana. Kama ni kiki sasa imekuwa ni too much, naweza nikasema, kwa sababu huwezi kufanya kiki kwa kusingizia uhai. Unajua Mungu hataniwi. Vitu kama hivyo vinaweza kutokea pia kwa mtu ambaye unagushigushi vifo, unaweza pia ukapata pigo lolote lile kwa ajili ya kifo, kwa sababu Mungu sio wa kumtania. Ukweli wa kiki hii bana, siku ya jana imechukua sana page nyingi sana za mitandao ya kijamii na imetrend sana, kila mmoja amepost kwenye ukurasa wake na neno lililo trend ni RIP. Kwa kweli unaonaje hii kiki ya kifo cha Meja Kunta imekaa poa au wamezingua Meja Kunta kuhusiana na kusema kufa kumbe hajafa, vitu kama hivyo? Dondosha komenti zako hapa chini ili twende sawa.